Vodacom, kazi ni kwako.
Taarifa nyingine ambayo ni ya mwisho leo kwenye countdown ya Amplifier ni hii ya Waziri Mkuu kumsimamisha kazi daktari mmoja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula. Daktari huyo alituhumiwa kuomba rushwa ya shilingi 100,000 kwa mgonjwa. Waziri Mkuu alionyeshwa kukasirishwa na kuagiza pia maduka ya dawa ambayo yapo karibu na hiyo hospitali yafungwe mara moja kutokana na madaktari kujihusisha na biashara hiyo na kuachana na dawa za serikali.
Nani wewe anataka rushwa shilingi 100,000 kwa mgonjwa? Simama mwenyewe. Nani anataka shilingi 100,000 kwa mgonjwa? Ulimwambia kanunue dawa shilingi 80,000, nasema kanunue alafu leta 100,000. Ameleta dawa na mara 100,000 yangu iko hapa. Asimame mwenyewe. Sasa naanza na wewe. Utasimama kazi na uchunguzi unafanya juu ya hili. Naanza na wewe na wengine wote ambao utawabaini. Utaratibu ni huu.